Dau Media Group ni kuwakumbusha vijana kuwa wabunifu, kutambua kwamba ziko fursa nyingi, lakini fursa zile zinaanzia kwako wewe mwenyewe. Tazama pale ulipo, unaweza kukifanya nini, utakifanya vipi? Lakini kama alivyosema Patrick, si rahisi. Inahitaji kitu ambacho haukihitaji. Kitu kikubwa kuliko yote ni nidhamu. Inahitaji moyo wa uvumilivu, lakini inahitaji ni nidhamu. Diamond angekuwa hana nidhamu ya kufika kwenye show, kufanya nidhamu ya kufanya mazoezi ili akitoka atoke na kitu kikali. Inahitaji nidhamu kwa sababu hivi ni vitu ambavyo unatumia muda mwingi sana. Wakati mmoja nilikwenda Spain. Nilikwenda Spain kwenye kazi yangu, nilikuwa waziri wa nishati. Lakini siku ile nilipokwenda pale Spain, tukakaa hoteli, tulikuwa hoteli ile, akaja Michael Jackson kwenye hoteli. Kwanza kilichotokea ni kwamba wale wahudumu wote wakawa hawatuhudumii sisi, wanakwenda kumwangalia Michael Jackson. Mpaka tukashtuka, jamani kumetokea nini? Alafu mtu mwenyewe akampitisha nyuma, akaja kutoka. Kwanza hapo tumekuta hotelini pale wamejaa vijana wengi. Kunatokea nini? Anasema leo anakuja Michael Jackson hapa. Lakini kwa sababu tulikuwa pale, nami nilikuwa mmoja wa shabiki. Nilikuwa na mzee mmoja tulikuwa naye pale, mwanawe yupo kwenye kikundi kile, kapata nafasi ya kukaa naye, tukazungumza naye, akatupa kadi, akatupa beji fulani, guest of Michael Jackson, kwenda kwenye show yake. Lakini kitu nilichojifunza kutoka kwa Michael, nidhamu. Kwa pale anapoingia kwenye jukwaa, anapopanda pale kwenye jukwaa, hakuna masiara, ni non stop. Anaingia wimbo mmoja, unaingia mwingine, non stop, kwamba ile ameifanya ni kazi. Lakini tumekaa naye, anasema hivi, tukishamaliza ile show ya siku ile, siku inayofuata muda tunaotumia wote ni kuangalia video ya show yetu ile ya jana. Tumekosea wapi? Tuboreshe wapi? Anasema hii ndio ajira yangu. Sasa ile nidhamu aliyokuwa nayo ile kwa ile kazi, na ndio maana akawa King of Pop. Sasa sema inahitaji nidhamu, lakini leo umeanza shughuli kidogo na sasa, jamani vijana, hebu nyinyi endeleeni, mimi nakuja. Wenzangu mimi kesho kidogo na shughuli. Wewe hutafanikiwa. Baada ya hapo utaiona ile kazi haina maana, shughuli haina maana, kwa sababu umekosa nidhamu. Nidhamu ni kitu kikubwa. Kwa la kwanza ni kutambua, kama amezungumza vizuri Ruge, kubadili mtazamo. Mtazamo kwanza kuhusu fursa zilizokuwepo, lakini mtazamo kuhusu umuhimu wa kazi na nini ukikifanya ni siri ya mafanikio. Sasa haya mambo yamezungumzwa vizuri vizuri sana. Lakini hatima yote haya mnayofanya ni kwa swala kubwa la uwezeshaji, ili uwezeshwe uweze kufanya. Sasa uwezeshaji moja ni kama alivyofanya yule dada wa mitumba, kaanza na 150,000, lakini nayo ni nidhamu. Ameanza na 150,000, sasa anayo business ya milioni 100. Ni jinsi yeye mwenyewe alivyojituma. Lakini ukiwa na 150,000 ukirudi jioni unahesabu ngapi? Alafu unakwenda kwenye grocery, moja moto moja baridi, unakula na mtaji. Baada ya muda utasema mtaji umezima. Unazimaje? Umekula. Sasa ila uwezeshaji, La kwanza linaanzia wewe mwenyewe. Lazima uwe tayari kujiwezesha, kwa maana kwamba kile ulichokipata kiwezeshe kukua. Lakini pia lazima kuwepo na fursa za kuweza kuwezeshwa. Sasa yako yale ambayo serikali inafanya, yako yale ambayo vyombo vya fedha vinafanya. Sasa kwenye serikali tulianza na programs na tunaendelea nazo programs mbalimbali za uwezeshaji. Tulianza na ile program ya mabilioni, watu karibu 70,000 wameweza, wajasiriamali wameweza kufanikiwa, SACCOS 190 zimeweza kusaidiwa na vikundi zaidi ya 80 vimefanikiwa. Tutaendelea nayo programu ile, nadhani kwenye bajeti inayokuja tutaweka fedha tena, lakini tutaipanga vizuri zaidi. Lakini kubwa zaidi ni nyinyi sasa mnavyojipanga, kwa sababu kwenye ile tulichojifunza ile ya kwanza ile, watu walikuwa wanakwenda kwenye benki tu, nataka pesa, fanya shughuli gani? Na shughuli wewe ukinipa mimi nitajua la kufanya tu. Alafu ugomvi, anasema mnatunyima hela, hela katoa rais wetu. Sasa tunaipanga vizuri zaidi kuliko vile. Lakini nyingine ni hili, mimi niko tayari kusaidia sana. Muda mwingi nimekuwa natoa changamoto, hebu jipangeni vizuri kwenye shughuli inayoeleweka, halafu niambieni sisi tuko tayari kwenye hili, mimi nitawasaidia tu. Nilipokwenda kwa Kingu pale, waliponieleza wale vijana wale wajasiriamali wale wa vyuo vikuu walioko kule wameamua kwenda kulima, nikasema nataka kukutana nao. Nikakutana nao, nikasema la kwanza wanatumia trekta la kukodi, hela hawana za kukodisha. Nikamwambia hiyo hela ya kukodi trekta nitawapeni mimi. Nikawapa toa shilingi milioni 10. Nikampa bwana. Sasa milioni 10 hizi wakodishe trekta, wapate mbegu, wapate kila kitu, waweze kupata na chakula ili waweze kukaa. Walikuwa hawajapata ajira wale vijana. Sasa wamefanikiwa. Hata ajira zilipotangazwa wengine wakaamua hawaendi tena, kwa sababu wanachokipata pale kwa wao kulima ni kikubwa mara elfu nyingi kuliko ambacho angekwenda pale. Sasa anakwenda kuajiriwa kwa mshahara wa shilingi 450,000. Sasa kilimo ambacho kina mapato makubwa kinapogeuzwa kwamba sio shughuli, haina maana. Yule mkulima mananasi pale Kiwangwa pale anapata mapato makubwa kuliko mfanyakazi wa serikali. Kama nilivyosema hapa, shilingi 500 akiuza mananasi 1000 ana 500,000. Na pale wakulima wale kila mmoja anauza mananasi zaidi ya 5,000 10,000. They earn so much money per annum kuliko ni mfanyakazi wa serikali. Na uwezeshaji tunaendelea kulifanya sisi katika serikali tutalifanya, tutaendelea kuwasiliana na vyombo vya fedha, benki ya wanawake pale wanafanya, na mtuelezwa hapa mashirika ambayo yako tayari kusaidia hili serikali itasaidia kukaa na mabenki haya, tuone namna gani tunaweza kusaidia programu hii ili iweze kwa kweli kufanikiwa. Mwisho, leo nimepata faraja kubwa sana kwamba sasa unaweza ukapata watu wakawaongoza vijana kwenda kufanya jambo la maana. Kusaga, Ruge na wenzako, hatutawaacha mkono. Tutakuwa na nyinyi bega kwa bega, tutawasaidia ili programu hii ifanikiwe. Tutapata nafasi baadaye, tutakaa chini tuone ni namna gani, maeneo gani ambapo serikali inaweza kushirikiana nyinyi, serikali inavyoweza kuwasaidia kusema kwa wanaoweza kuwawezesha vijana hawa waliotambua fursa, ili watafsiri fursa hizo kuwa ni kitu ambacho kinaweza kuwawezesha wao kupata maisha yaliyokuwa bora zaidi. Baada ya kusema hayo, nawatakia kila laheri. Nawatakia kila laheri Clouds Media Group. Nawatakia kila laheri vijana.
Natakia kila la heri vijana hawa wakuu wa wilaya, wako wengi vijana. Wako wengi, yule 32, 32, yule 33, sijui una miaka mingapi, mwanamke hataji umri. Wanawake wanaogopa kutaja umri, labda atakuwa anatoka kwenye soko, sina hakika. Lakini naye hajafikia miaka 35. Kwa hiyo all these guys ni vijana kabisa. Na wako wengine wadogo zaidi ya hawa. Wapo kule kwa sababu I have a lot of trust in youth. Umeona vijana hawa? Hao wote wamemaliza vyuo tu. Nikasema mchukue huyu, mchukue huyu, mchukue huyu, katika hao wapelekeni huko. Umeona wanavyosema wako visionary, wako committed, they want to see results. Na ndicho nilichowaambia kwamba umepewa wilaya, siku ukiondoka wewe hapa, jiulize hawa wananchi wa hapa watanikumbuka kwa lipi la maana ambalo limebadili maisha yao. Wasio wanakumbuka tu tulikuwa na mkuu wa wilaya hapa analewa, tulikuwa na mkuu wa wilaya hapa ukiwa na mwanamke mzuri mfiche. Wapo vijana wengine walioingia kwenye mavurumai hayo, sasa hizi washarudi kwao. Na basi nenda kwanza kajifunze. Jamani, asanteni sana.